Kwa majina naitwa Saidati Omari, katibu wa CCM tawi la Kigamboni. Tumeazimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi kwa kupanda miti na viazi lishe kuzuia utapiamlo kwa watoto mashuleni. Sisi tawi la Kigamboni tumeona vema tushirikiane na wenzetu na wananchi pamoja na Chama cha Mapinduzi kupanda viazi hivi, kwani ndio viazi pekee vyenye uhitaji mashuleni kwa sababu vinaondoa utapiamlo. Kwa hiyo tumepanda viazi lishe miche isiyopungua 200, lakini na miti isiyopungua 300 kwa ajili ya vivuli hapa mashuleni kwa watoto wetu, ili toka mapumziko waweze kupumzika kwenye miti hiyo. Tumeamua kupanda shule ya sekondari Kariakoo kwa sababu ndiyo shule iliyopo kwenye tawi letu la Kigamboni. Kwa hiyo tukaona tuunge juhudi za serikali kwa kupanda miti katika shule hii. Mawazo yangu na maoni yangu kwa siku hii ya leo kwa wazazi na watoto ambao hawajahudhuria zoezi hili, ni waombe wawe na mwamko wa kufanya zoezi hili kama tulivyofanya sisi, kwani ni zoezi zuri ambalo linaleta mafanikio chanya kwa watoto wetu.
Kwa jina naitwa Idi Juma Mwembamba, mwenyekiti wa tawi la Kigamboni, na nikimuunga mkono katibu wangu mle jinsi alimopita, na ndimo humo tulimokuwa tumefanikisha malengo yetu ambayo yaliyokuwa yametakiwa kuadhimishwa, kwa sababu zile miti ambazo zinazopandwa ambazo ndio zinatakiwa kimvuli, hata kama na matunda yanafaa sana kwa watoto, hata wa kuweza kuwa anatumia ili kulegeza, kama ni kulegeza njaa, kwa sababu unajua tena mambo ya shule kama shule ndio inakuwa hivyo.
Mi kwa majina naitwa Engineer Stella Zumba. Mimi ni mjumbe mkutano mkuu ambaye nawakilisha kutokea vijana Kigamboni CCM. Leo nimeshiriki kwenye hili zoezi la upandaji wa miti ya matunda na kivuli kwa shule hii ya Kariakoo, na sio hii shule tu peke yake. Tumepanda pia kwenye shule nyingine, shule ya msingi Itetemia, ambazo zote hizi ziko kwenye mtaa wetu wa Kigamboni, kata ya Kitete. Na vile vile leo tumeshiriki kama vijana wa CCM, tumeshiriki kupanda viazi lishe kwenye hizo shule zote mbili. Kwa kawaida kumekuwa na changamoto sana hasa kwa watoto wanatoka nyumbani asubuhi mpaka labda saa 8, na sisi tukaona kama vijana wa CCM tushiriki kupanda viazi lishe shuleni, ambapo tunaamini kabisa kwamba watoto watakapokuwa shuleni muda ule wa masomo watapata chakula. Kwa hilo kubwa hasa hasa tunataka kuhamasisha pia na wazazi waone sisi tulichokianza nacho. Ninaamini kabisa kwa kupitia sisi kuona tumeanza kupanda viazi lishe, na wao watahamasika ili watoto wasikae muda wa masaa 8 bila chakula wapo shuleni. Hilo zaidi ndio lango la vijana wa CCM.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu na washukuru watu tulioanza nao. Tumepanda miti, tumepanda viazi lishe kwa ajili ya kufanya watoto wetu watakapokuwa hapa shuleni wanapata huduma ambayo wanakuwa bado hawajatoka nyumbani wamepata, kama viazi lishe, miti kupata kimvuli. Kama hivi jua likiwa limewaka kali, wakitoka wakati wa mapumziko wanakuja kwenye miti kwenye kimvuli kupumzika. Natoa maoni kwa wazazi ambao hawajafika wawe wanaitika wito ambao unaokuwa unahusu maendeleo, kama wito hivyo wa shule, wasikilize nini kinachokuwa kinaongelewa, wenda kunakuwa na matatizo mbalimbali kuweza walimu kulitatua na wazazi.
Kwa majina naitwa Illuminata Stanislaus Manyama, ndiye katibu kata ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kitete. Katika kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, tumeamua sisi kufanyia sherehe hizi kama tawi, kama kata, kwa pamoja kuadhimishia kwenye tawi hili la Kigamboni na kuja kupanda miti kwenye shule ya sekondari Kariakoo ambayo ni shule yetu ya kata. Kwa hiyo tukaona lazima tuje tufanyie kwenye shule yetu kwa vijana wetu. Miti tuliyopanda Itasaidia watoto kukaa kwenye kimvuli, lakini pia kupata matunda. Na pili, tumepanda viazi lishe. Viazi lishe hivi tumekuwa tukihimizwa sana kila sehemu kwa ajili ya afya za watoto, lakini pia hata wazazi tunatakiwa kutumia viazi hivi. Hivyo kwa maadhimisho yetu sisi kwa siku ya leo tumekuja kuiadhimishia kwenye shule ya kata yetu, kata ambayo inaitwa kata ya Kitete, na hapa tulipo ni tawi la Kigamboni na shule yetu ya sekondari Kariakoo iko kwenye tawi la Kigamboni. Tumepanda miti 300 na viazi lishe, lakini tumepanda baadhi, mingine tumewaachia walimu watakuja kumalizia pamoja na wanafunzi. Viazi hivi tumekuwa na serikali imekuwa ikihimiza kila sehemu kwa ajili ya viazi lishe ambavyo ni vina afya hasa kwa watoto, vijana, na hawa ni watoto au wanafunzi wetu ni watoto. Kwa hiyo tumeona tukija kupanda hapa shuleni pia sasa hivi kwa maelekezo yote kwamba watoto wote wanatakiwa wale vyakula shuleni. Kwa hiyo pia itakuwa ni moja ya kuboresha afya zao wakiwa hapa shuleni.
Jina langu naitwa Msa James Kayoro, diwani wa kata ya Kitete. Sambamba na siku hii ya kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi na kazi ambazo zimefanyika katika eneo hii la sekondari la Kariakoo kwa maana ya kupanda miti ya vivuli pamoja na matunda, lakini pia sambamba na hilo kupanda viazi lishe kwenye shule yetu. Mambo haya yamefanyika, lakini pamoja na kufanyika, jana pia tulikuwa tunagawa miti ya matunda pamoja na vivuli kwenye shule zetu zote za kata ya Kitete, kwa maana ya kwamba shule za sekondari Tabora Boys pamoja na Kariakoo yenyewe sekondari. Lakini tumekuwa na shule za msingi kwenye kata yetu. Tunazo shule tatu za serikali pamoja na shule ya msingi moja ambayo ni Westland. Shule hizi zote za msingi na zenyewe tumezipatia kupanda miti kwenye maeneo yao. Jana ni takribani miti 900 ambayo imesambazwa kwenye shule zetu, lakini hii ni kuhakikisha kwamba shule zetu tunaziwekea uhifadhi wa mazingira, lakini pia na kuweka mifumo ambayo mazingira yale yatakuwa yanalindwa.